Mtazamaji wa Mambo TV, niko na Hemedi, lakini pia yeye ameweza kuhudhuria kuweza kuona kila kitu kinachoendelea huko ndani. Hemedi, mambo vipi?
Poa sana niambie ma.
Umeionaje siku ya leo?
Ah, it's a good day, it's a beautiful day, it's my birthday. Pilipili's birthday, kuzaliwa kwa Mambo TV. So all I can say is I am happy. Happy birthday to me, happy birthday to Pilipili, happy birthday to Mambo TV. Imezinduliwa leo. Kwa hiyo it's a good day.
Tumeona Hemedi ametoka, alikuwa kwenye Bongo Movie na bado yupo kwenye Bongo Movie, lakini ameenda tena pia kwenye music.
Yeah.
Lakini sasa hivi unaona Pilipili wamekuja hadi na PMM level ya music.
Yeah.
Vipi kwako wewe, utasogeza music yako pale au?
Tumeshajaribu kuongea na mkurugenzi wa pale Mr. Nilesh. Kwa tunatengeneza connection nzuri, kila kitu kinawezekana kwa sababu mwisho wa siku sanaa popote, as long as kila kitu ni kizuri kinafanyika. Kwa hiyo niko radhi anytime kuweza kufanya kazi nao. Ni watu ambao hawajawahi kuniangusha na nafanya nao kazi kwa moyo mmoja na everything is okay. So I'm happy to be there.
Wasanii wachanga wanalalamika sana kwamba wasanii wakubwa huwa mnawatenga. Hii huwa nyinyi mmejaribu kufikiriaje? Kwa sababu wao wanajitenga tofauti na nyinyi wanasema kwamba mnawatenga, mnakaa peke yenu, huwa mwashirikishi kivile.
Kiukweli mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimesaidia sana wasanii wachanga. Wanajua Rami Galis amepitia kwenye mikono yangu kwa sababu nilimshauri vitu vingi sana na kumsupport sana wakati anaanza. Mimi ndo nilimpush sana. Movie yake ya kwanza mimi ndo nimemsupport sokoni, umenielewa? Well Lusengo ambaye nilicheza naye Matilda ilikuwa ni selection ya kwangu kwa sababu bwana unataka kucheza na nani? Bwana mimi naona huyu ananifaa. Umenielewa? Ikaanza hivyo, mwangalie alipo sasa hivi. Kwa hiyo kuna baadhi wengine siwezi kutaja wote, lakini ninachoweza kusema ni kwamba pengine kwa wengine, lakini mimi huwa natoa sana hiyo support.
Mambo TV imetimiza miaka 10 sasa hivi. Wewe kwako wewe umejifunza kitu gani kikubwa hasa?
Ah, Pilipili ndo ametimiza miaka 10. Mambo TV tumezindua leo.
Yeah, Pilipili Entertainment ametimiza miaka 10, kwako umejifunza nini?
Okay. Kikubwa ni kwamba hawa jamaa wana consistency, wanafanya vizuri na nia yao ni kuifanya hii sanaa iende mbele. Series zao unaona wana shoot kwa quality cameras, maandalizi makubwa, budget kubwa, it shows wana nia nzuri na industry. Bado wanaendelea kulipigania soko la filamu ijapokuwa limeshuka, lakini wana nia nzuri ya kuirudisha to the top. Mimi mwenyewe, you know I'm expensive, but these guys wako radhi kunikeep so that tutengeneze kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki na kwa ajili ya industry kuirudisha na kuwapa imani mashabiki kwamba bado Bongo Movie inafanya vizuri. And I'm happy to be here, man. Congratulations to them. It's a long run and I hope they continue to do beautiful things. So shout out to Nilesh, Pilipili Entertainment as all. Na wakubali sana.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni Hemedi, lakini pia kwa jina lingine anaitwa PhD. Karibu sana.
One love.
Pia shukrani sana kwa kuhudhuria siku ya leo.